Naitwa Irene Paul, ni mwigizaji na producer wa filamu za Kitanzania na ni mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kwenda katika safari ya Korea hivi karibuni katika kupata exposure kuhusiana na industry yetu ya filamu. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kitu ambacho alikitimiza au amekitimiza. Nakumbuka katika one of the most important press conference za Royal Tour tulizofanya mwaka 2022, miaka miwili iliyopita, kiongozi wetu Steve aliita press conference kama hii kwa wale ambao wanakumbuka, na katika mojawapo ya point ambazo tulisema tunaamini ya kwamba mama amefungua njia. Tanzania wengi walitusema sana, lakini leo hii tumeona ya kwamba mama amefungua njia. Na kikubwa labda tuelezee kwamba katika safari hii ya Korea ni mafanikio, na mafanikio yanakuwa rated kwa mtu binafsi kulingana na sehemu aliyotoka. Tunasema kila mtu ni shujaa wa kwao. Katika safari hii ya Korea, of course, kila mtu ameguswa kwa nafasi yake. Mama amecheza nafasi kubwa sana katika kugusa kila shujaa kivyake. Kuna watu ambao katika group hili wameguswa na safari hii, hawajawahi kusafiri nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kupitia safari hii wamepata nafasi. Kuna watu ambao hawajawahi kukaa au kupaa katika ndege, lakini kupitia safari hii wamepata nafasi. Kuna watu ambao pamoja na kwamba wanasafiri kila siku, hakuna siku ambayo tungewaza kwenda Korea, lakini kupitia nafasi hii tumepata nafasi. Lakini kubwa kuliko yote, sisi kama tasnia, hata tungetoa shilingi ngapi, tusingeweza kupata nafasi ya kuweza kupata fursa za uso kwa uso kama ambavyo tumetengenezewa na serikali yetu Tanzania. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba mama amefanya maamuzi sahihi, kwa sababu asingeweza kumchukua mwalimu kwenda kufanya au kupata exposure hii, ila amechukua wanasanaa kwenda kupata exposure ya filamu. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana na tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja katika hili, katika kukuza uchumi wetu kupitia filamu. Wenzangu wameongea mambo mengi sana, lakini mimi nitaongelea mambo mawili tu ya yale ambayo nimejifunza nikiwa nchini Korea. Mimi pamoja na wenzangu, pointi nyingi wenzangu wameziongea, lakini nitaongelea kitu ambacho kiko current sana katika dunia ya sasa. Kuna magroup mawili katika tasnia. Moja inaitwa millennial, nyingine inaitwa Gen Z, Generation Z, ambao ni kizazi cha sasa, ambao wana create content mbalimbali, ambao wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaenda viral katika TikTok ama platform zingine za kidigital. Kikubwa ambacho ningewashauri, ambacho kupitia directors na hata filmmakers wengine, ni kuhakikisha ya kwamba katika kila content unayoitengeneza, hakikisha inatangaza umetoka wapi, utamaduni wako usiusahau. As much as unataka kucreate kitu ambacho kitaenda viral, kiweke kiwe relatable na Tanzania yako. Watu hawaijui Tanzania, ila utamaduni wako utamfanya mtu ajue umetokea sehemu gani. Kwa hiyo ni ari yangu ama ushauri wangu kwa wale content creators, hasa hasa Gen Z ambao wako katika kizazi cha sasa hivi, content yoyote ambayo unaitengeneza, hakikisha unajiuza wewe kama Mtanzania. Utanzania unalipa, Uafrika unalipa, utamaduni unalipa. Wenzetu Korea, na hii ndio point yangu ya pili, utamaduni wao ni kitu cha muhimu sana. Yaani wewe nenda ongea Kiswahili, ongea English, ongea vyovyote, lakini wao kuanzia unaingia airport, utamaduni wao unaongea. Ukienda katika sehemu zao za film industry, utamaduni wao unaongea. Ukienda katika majumba ya kumbukumbu yao, utamaduni wao unaongea. Mavazi yao, utamaduni wao unaongea. Na hata nyie mmekuwa mashuhuda, lugha yao ni utamaduni wao. So ni ari yangu ya kwamba sisi kama Watanzania tunapenda kuwa up to dated, lakini utamaduni wetu tuuweke kitu cha kwanza. Nakumbuka wakati ninauliza maswali kwa director mmoja, haya majina ya Kikorea ni magumu kidogo. Anaitwa director nani yule? Lee Chong, eh? Lee Cho Hao. Niliuliza, je, ni njia gani ambayo inaweza ikatusaidia sisi Watanzania kuweza kupenetrate katika soko la nje, au ni kitu gani ambacho kinaweza kawafanya wao kuja kucollaborate na sisi? Alijibu kitu kimoja: watu wamechoka kusikia habari za watu wengine, tunataka tujue nyie ni kina nani. Hawajasema njoeni Korea, Wakatusisitiza kabisa, mkitaka muweze kufanya kazi ambazo zinaweza kuuza, fanyeni vitu vinavyowauza nyie. Watu wanataka kumjua Mtanzania ni nani, Watanzania wanakulaje, bendera ya Kitanzania iko na rangi gani? Mtu akitaka kufanya Kitanzania, ndoa zenu, mila zenu na desturi yenu inaendaje endaje? So chochote kile ambacho kinahusiana na Utanzania ndio kitu ambacho kinauza zaidi. Na which ikanikumbusha hata katika Netflix movies, wakati una pitch movie nyingi za Kitanzania hazikubaliki kwa sababu mataifa mengine yote wana vitu vyao na sisi tunakopi vyao tunavitengenezea kwetu, badala ya kuchukua vya kwetu na kuviuza vya kwao. Ni ari yangu ya kwamba kupitia safari hii tutaboresha, na hata tukiwekewa studios, vitu vingi ambavyo tutavifanya vitakuwa ni vya Kitanzania zaidi. Na mwisho kabisa nimalize, bahari yetu ni kubwa sana, industry yetu ni kubwa sana. Tujifunze jinsi ya kukaa pamoja kuweza kuvua samaki. Samaki ni wengi, kuna perege, kuna chango, kuna dolphins, kuna tasa. Kila mtu unaweza ukatupa nyavu yako na tukavua. Tusianze kulipuliana mabomu kabla hata tujaingia baharini. Bahari ni kubwa sana na inamtosha kila mmoja. Tuwe kitu kimoja kuweza kumsaidia rais wetu wa Tanzania katika hili, kwa sababu safari moja huanzisha nyingine. Asanteni sana.
Binafsi pamoja na uongozi wetu, kianza na Bwana Steve pamoja na kaka yetu Idris na wenzangu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia serikali yetu, mama yetu, Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunapenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito. Inaonyesha kabisa mmeona kuna jambo la kulisikia kutoka kwetu, na sisi tunasema asanteni sana. Basi napenda kusema kwamba wenzangu wote waliopita hapa wamesema vitu vingi na vya msingi sana katika yale mengi ambayo tumejifunza na baadhi yetu tumejionea ama wote tumepata fursa ya kuona wenzetu wanafanya nini nchini Korea. Lakini nataka kuelekeza mimi maelezo yangu ama hoja yangu katika uwekezaji wa serikali. Safari hii haijafanyika kama safari ya pleasure, sisi kupata exposure tu na kufanya, lakini serikali imeona kuna sababu ya serikali kuwekeza katika tasnia ya sanaa ya uigizaji Tanzania. Uwekezaji una sera moja kwamba mwekezaji hawezi kuwekeza pasipokuwa na faida. Kwa hiyo serikali hatimaye imeangalia sanaa yetu ya uigizaji, ikaona hapa kuna kitu cha kufanyika, kuna kitu inabidi kifanyike kuwekeza katika tasnia hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, si maendeleo ya mtu mmoja mmoja, Godliver, Irene, sijui Wema, no. Huu uwekezaji ni kwa ajili ya nchi yetu. Kama tulivyoshasikia wenzetu walivyosema, wametoa shuhuda mbalimbali ya kwamba kuna nchi zimeendelea kutokana na tasnia ya filamu nchini mwao. Tukianza kabisa, kielelezo cha kwanza ni Korea kwenyewe. Serikali yao imeweka miguu, mikono, kichwa, mwili mzima inatazama tasnia ya filamu, na tunaona walikofikia, kiasi kwamba filamu ilileta mapinduzi katika uzalishaji wa mapato ya nchi kwa ukubwa, na serikali ikaona kuna sababu ya kuwekeza. Hivyo basi, kwa mama kuona kwamba kuna sababu ya kufanya huo uwekezaji, sisi sasa tulioandaliwa, mama hakuwaona hawa tu ambao wako mbele yetu. Mama aliangalia tasnia kwa pamoja, akainyanyua kwa pamoja, akaichagua. Hivyo sisi wenyewe waigizaji tunataka nini? Tunajiwasilisha vipi? Tutafanya nini kuhakikisha huu mzigo alioubeba mama yetu unasonga pamoja na maendeleo ya nchi yetu?
Tunaanza kwanza kwa umoja wenyewe kwa wenyewe, ushirikiano. Tumeambiwa bahari ni kubwa, samaki ni wengi, kila mtu avue kwa namna yake. Lakini bila umoja, bila kuwa na mpango wa kuleta maendeleo, mpango yakinifu wa kuwa na kile kinachotarajiwa, kwa pamoja tuishi kwa umoja na kufanya kazi tukiangalia kwamba hapa nafanya kazi si kwa ajili ya kampuni yangu ama si kwa ajili yangu binafsi, ila naiangalia tasnia yangu. Sisi tunafanyika kama msingi wa lile hekalu ama tuseme lile kasri litakalokuja kuleta tija baadaye kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo basi, kama ni msingi usipokuwa imara, uko mbeleni tunaenda kupata majanga. Kwa hiyo ninawasilisha hili kwa ajili ya wasanii wenzetu ambao hawakupata fursa hii. Tazameni, hii ni fursa yako pia, kwamba mimi kujifunza na wenzetu hawa kujifunza na kuwasilisha baadaye, maana yake ni tasnia ya filamu Tanzania, sio mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kufanya kile ambacho serikali yetu inatarajia kusikia na kuona kwa macho kifanyike. Na nikisema msingi, tunatambua ya kwamba stage za kujenga nyumba ni nyingi, mpaka kufikia paa na mpaka watu kuingia na kuona kwamba hii nyumba kweli ina wakazi wanakaa na familia inafanyika inakaa humo na inaleta faida. Kuna process. Hivyo tunaomba sana ustahimilivu wenu ya kwamba tutaenda kufanya mabadiliko, lakini kwa hatua. Mmesikia kwamba mama alishasema hili mwaka 2021 na 22. Alishalisema mapema kabisa back in the day, lakini leo ni hatua kati ya zile hatua ambazo zipo mbeleni. Imefanyika kwa ukubwa huu na kwa mtazamo huu au mwitiko wenu huu, tunatambua nyinyi ndio mnaopeleka habari, nyinyi ndio mnaopeleka matokeo katika jamii. Tunaamini na nyinyi pia mmeamini kuna jambo ambalo mnatakiwa kulisikia, kulipeleka kwenye jamii. Hivyo basi tunaomba mtupatie muda, lakini si muda tu, ushirikiano wenu. Hata nyinyi waandishi wa habari msiwepo katika kufocus katika mapungufu, focus pia na katika yale yaliyo bora, mkaitangaze tasnia katika uwema na uzuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni Tanzania na wewe ni Mtanzania vile vile. Kwa hiyo mshikamano uanzie kuanzia stage yenu nyinyi waandishi wa habari na vyanzo vyote vya habari Tanzania, pamoja na sisi wenyewe kwa wenyewe na tasnia nzima kwa ujumla. La mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wanatumia vyombo vya habari vilivyofika mahali hapa kututazama, lakini pia na serikali yetu tunajua wanafuatilia vizuri. Kwa hiyo mmetutuma.